Yes. Ndugu wadau, natangazia nyumba inauzwa, ipo Kisemvule mjini, kutoka stendi mpaka kwenye nyumba hapa ni mwendo wa dakika 5 kwa kutembea kwa mguu. Nyumba yetu yapo inauzwa shilingi milioni 45, ipo Kisemvule stendi. Kutoka Kisemvule stendi mpaka kwenye nyumba ni mwendo wa dakika 5 kwa kutembea kwa mguu. Nyumba yetu yapo kama unavyoona, nyumba kali kabisa, nyumba ya kisasa, bei shilingi milioni 45, ipo Kisemvule mwisho mjini, bei milioni 45. Ina vyumba vinne vya kulala, chumba kimoja master, ina sitting room, ina jiko, ina master na public, ina nafasi kubwa ya kupaki gari ndogo tatu mpaka nne, kama unavyoiona. Imezungukwa na fence kama unavyoona, nyumba yote imezungukwa na fence. Nyumba kali kabisa kwa thamani ya shilingi milioni 45, ipo Kisemvule stendi. Kwa Kisemvule stendi mpaka kuna nyumba na mwendo wa dakika 5 kwa kutembea kwa mguu, haiko mbali, nyumba kali kabisa, mzuri kabisa kama mnavyoona, mtaa wake wapo, mtaa mzuri kabisa kama mnavyoona mwenyewe. Gari inafika mpaka site, gari ndogo tatu nne zinaingia ndani ya nyumba. Nyumba yetu kama unavyoiona ipo kwenye mtaa mzuri kabisa kwa thamani ya shilingi milioni 45. Nyumba ipo Kisemvule stendi, sio mbali kutoka barabara kubwa mpaka hapa. Ngoja tuingie ndani tufuatilie, ndugu wateja. Tupo ndani ya fence tumeingia, kama unavyoona nafasi kubwa kabisa ya kupaki gari ndogo, gari ndogo nne zinaingia bila shida, nafasi ya kutosha kama unavyoona nyumba yetu yapo, nyumba kali kabisa, nyumba ya kisasa kwa thamani ya shilingi milioni 45. Nyumba yetu ipo Kisemvule karibu na stendi, mwendo wa dakika 5 kufika paka kwenye nyumba. Kama mnavyoona nyumba kali kabisa, nyumba na nafasi kubwa, nyumba kali kabisa kabisa, nafasi kubwa, na hapa ni choo cha nje kama unavyokiona kile cha public ya nje. Ingine ndio yapo kama unavyoona, nyumba kali kabisa kwa thamani ya shilingi milioni 45. Unavyoona ndugu mdau, nyumba yetu kali kabisa. Letu jiko la kisasa kabisa. Na hii ni sitting room kubwa kabisa kama unavyoiona, sitting room kubwa ya kisasa. Ya kwanza hicho, chumba cha pili hicho kama unachokiona sasa kabisa kama unavyoona. Cha tatu, bafu kubwa kabisa ya master. Hii ni master bedroom, chumba kikubwa kama unavyokiona, chumba kikubwa sana. Chumba kikubwa vibaya mno. Toilet, vyumba vyote jumla ni vyumba vinne, room ya tano na jiko master na public toilet. Asanteni sana, karibuni sana.